AngelaMerkel anatimiza umri wa miaka 70. Alimaliza muda wake kama kansela wa Ujerumani miaka 3 iliyopita. Unaufahamu urithi wake kitaifa na kimataifa? Kibinafsi, tofauti na wakuu wengine wa serikali, Merkel alikuwa mnyenyekevu. Akiwa mwanamke wa kwanza kuwa kansela, aliwawakilisha vyema wanawake wa Ujerumani. Kitaifa, Merkel aliyekuwa kansela kwa miaka 16 alichukuliwa kama kinara wa utulivu. Aliongoza Ujerumani katika mzozo wa fedha wa mwaka 2008 na wa wahamiaji mwaka 2015. Wakosoaji lakini walisema hakuwa na maono, akajikongoja kuchukua hatua juu ya mabadiliko ya tabia nchi na teknolojia. Na kimataifa, Merkel aliweza kuitambulisha Ujerumani ya sasa na kuipigania haswa hoja yake ya udhibiti wa wanaume kwenye jukwaa la kimataifa. Hatua za kuimarisha nafasi ya Ulaya ulimwenguni na nafasi ya Ujerumani barani Ulaya haikuyapendeza mataifa mengine ya Ulaya. Alipambana na Ugiriki kuhusu hatua za kubana matumizi na Hungary kuhusu kuwachukua wakimbizi mwaka 2015. Merkel pia alishutumiwa kwa kutanguliza maslahi ya kiuchumi dhidi ya sera ya kigeni ya Ujerumani na haswa lilipokuja suala la Urusi na mradi wa bomba la gesi la Nord Stream 2, ingawa aliunga mkono vikwazo vya Ulaya dhidi ya Urusi baada ya kuivamia Ukraine. Katika ulimwengu wa sasa unaoyumba, wengi wanaokumbuka utulivu wake, ingawa wengine wanasema mtindo wake wa kisiasa ulisababishia Ujerumani matatizo ya muda mrefu. Nini mtizamo wako?